Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahu almulku wa lahu alhamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Leo tunasoma Suratu Sharhi. Ni sura nambari 94 kwa utaratibu au mpangilio wa mashaf. Imeteremshwa Maka, ina aya 8. Maelezo yake kwa ufupi ni kama ifuatavyo. Suratul Inshirahi makkiyatun. Sura hii Suratul Inshirahi iliteremshwa Maka kabla ya Hijra. Wa hiya tatahaddathu an makanati rasuli aljalila, inazungumzia nafasi tukufu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa maqamihi rafi', na cheo chake cha juu kilichotukuka inda Allahi ta'ala, mbele ya Allah mtukufu. Waqad tanawalat alhadithu an ni'ami llahi aladida. Madhumuni au maudhui kwa ujumla ya sura hii inazungumzia neema nyingi za Allah subhanahu wa ta'ala ala abdihi wa rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, alizomneemesha nazo mtumwa wake na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wadhalika, na katika jumla ya neema hizo, bisharhi sadrihi bil imani, neema kubwa katika neema alizomneemesha nazo, moyo wake kaukunjua akaujaza imani. Wa tanwiri qalbihi bilhikmati wal irfani, neema ya pili ni kuuangazia moyo wake akaupa nuru ya hikma na maarifa. Wa tathhirihi min adh-dhunubi wal auzar, neema nyingine ni Allah amemtakasa mtume wake huyu kutokana na dhambi na mizigo ya kufanya makosa mara kwa mara. Nasema mitume wote wa Allah wanakuwa maasumun. Allah kawaandaa na kuwatayarisha kwamba wasiwe katika tabia ya kufanya makosa au madhambi. Wa kullu dhalik, na yote haya yaliyomo ndani ya sura hii aliyoshushiwa mtume, biqasdi tasliyati li rasulillahi alayhi salamu, makusudio ya kushushiwa sura hii ni kumliwaza mtume sallallahu alayhi wasallam amma yalqahu min adha alfujari, kutokana na yale yaliyokuwa yakamkuta, maudhi ya watu waovu. Maana binadamu ndo binadamu. Waswahili wanasema nafsi nayo ina sehemu. Unaweza ukajiuliza masuala, mimi nimetumwa na Allah, Allah ni muweza wa kila kitu, hawa ni viumbe wake, kwa hiyo ninafikisha ujumbe kutoka kwa muumba kwa viumbe wake, ndio yananifika yote haya? Au nimekosea? Au nishachukiza kwa aliyenituma ananitia adabu? Au vipi? Au zinakuja. Sasa nafasi kama hizo Allah alikuwa haziwachi kwa mtume wake. Maudhi yakizidi, moyo wake ukitafirika, humletea aya za kumplease, arudi katika fomu, ayachukulia haya mambo ni kawaida.
Ndo maana ya taslia. Kwa hiyo kaletewa aya hizi kumliwaza avumilie na astahamili maudhi aliyokuwa anafanyiwa na watu waovu. Watatyibi khatirihi sharif, na madhumuni mengine ya kuletewa aya hizi ni kuusafisha moyo wake mtukufu, bima manahahu Allahu min al-anwari, kwa nuru mbalimbali ambazo Allah amemtunuku mtume wake huyu. Akamwambia kwa njia ya maswali, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Ni lugha ya kumliwaza na kumtaka yote makubwa na magumu anayopitia ayachukulie ni mambo ya kawaida mepesi tu, avumilie. Thumma tahaddathat, alafu baadaye aya zilizofuata za sura hii zikasimlia an i'la'i manzilati rasuli, kwamba cheo chake mtume kiko juu. Wako wengi waliotunukiwa vyeo na Allah, hadhi, heshima, lakini yeye kapanda juu zaidi, Allah kamnyanyua. Wa rafaa maqamahu fi dunya wal akhirah, na Allah ameinyanyua hadhi yake duniani na akhera. Wa qurina ismuhu sallallahu alayhi wasallama bismillahi taala, na katika hadhi ya kipekee ni kwamba jina lake mtume likitajwa linatajwa pamoja na jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhi iliyoje, akitajwa Allah anatajwa na yeye. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hata adhana zikisomwa akitajwa Allah anatajwa na yeye. Ni sign za kuonyesha hadhi yake ni ya juu, katukuzwa sana, kakirimiwa sana, kama Allah alivyoambia, warafa'na laka dhikrak, jina lako tumelitukuza, jina lako liko juu. Watanawalat suratu da'wat ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam. Pia sura hii inaelimisha, ina maudhui ya kutufahamisha dawa ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Dawa ni ile kazi yake ya kulingania watu, sio dawa kwamba ukasema alikuwa na yeye mtibabu, haya nguvu za kiume nani. Dawatuhu, alikuwa na kazi ya kuwaita viumbe wa Allah awaelekeze kunakotakiwa. Kwa hiyo imezungumza sura hii kazi hiyo ya mtume ya kulingania watu. Wa huwa bimakka, wakati wa mwanzo alipokuwa Maka kabla hajahama. Yuqasi ma'al mu'minina shadaida wal ahwala min al-kufarati al-mukadhibin, min al-kufarati al-mukadhibin. Dawa yake ilikuwa iko kwenye mazingira magumu, hakulingania kwa wepesi. Alipata mapingamizi, vikwazo, maudhi, mateso kutokana na makafiri ambao wamekadhibisha utume wake na wakakadhibisha hadhi ya Mola aliyemtuma. Faanasahu biqurbi alfaraji, aya za sura hii zimembashiria na kumliwaza mtume kwamba dhiki zote unazoziona sasa, faraja iko karibu, yataisha haya na utasahau, utapata utulivu na utafanya ibada zako bila ya bughudha, wewe na wafuasi wako. Kwa hiyo aya zimembashiria kwamba haya magumu unayopitia sasa ni ya muda mfupi tu, muda si mrefu hapo mbele faraja itakuja, utapata wepesi. Wa qurbi nasri, na pia ushindi dhidi ya maadui zako uko karibu. Aya zimembashiria kwamba karibu atawashinda wapinzani wake. Kwa hiyo anasahu, sura hii aya zake zimemliwaza mtume biqurbi lfaraji wa qurbi nasri ala al-a'dai, kwamba faraja iko karibu na ushindi dhidi ya maadui zako karibuni hivi utawashinda. Chapa kazi, usivunjike moyo, karibu mambo yatatengenea. Hayo yamo kwenye aya mbili, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Hakika pamoja na magumu unayopitia sasa hivi na wepesi wake umo humu humu. Ndani ya haya magumu ndimo mnamo wepesi. Yaani humu humu ndo mna njia yako ya kutokea, maudhi haya yataisha.
Wa khutimat bitadhkiri lilmustafa sallallahu alayhi wasallam, aya zake sura hii zimemaliziwa kwa kumkumbusha Mtume sallallahu alayhi wasallam biwajibi tafarrughi liibadati llahi. Imemkumbusha Mtume awajibike wakati wake wa faragha autumie kwa ajili ya ibada mbele ya Mola wake Jalla waala. Atumie wakati wa faragha, na wakati wa faragha ni kwamba asubuhi kukiamka ana shughuli za kuhudumia familia yake, ni baba ana watoto, mume ana mke, nyumbani kunatakiwa mahitaji. Na wakati wa mchana ukiamka lazima utaulizwa, sasa chai vipi, cha mchana shauri ikoje, na mambo mengine. Halafu kwa sababu yeye kapewa jukumu la kulingania watu, kila siku anapata watu wapya waliomkubali, anapokea wageni kutoka maeneo mbalimbali ya karibu kwenye mji wake na nje ya mji wake na nchi za jirani, waliomkubali wanakuja. Kwa hiyo alikuwa yuko busy wakati wa mchana. Sasa faragha yake wakati wake binafsi ni ule wa kupumzika usiku. Shamaliza shughuli za kuchuma, shughuli za kusomesha wanafunzi, kulingania dini. Wakati wake yeye wa usiku wa kupumzika, huo ndo wakati wa faragha yake. Kaambiwa na huu pia autumie kwa ajili ya Mola wake. Fa idha faraghta, unapomaliza majukumu yako ya mchana kwenye wakati wako wa faragha, fansab, jipinde kiibada kwa ajili ya kutafuta radhi za Mola wako. Wa ila rabbika farghab, na kwa kitendo hicho cha kufanya ibada usiku itakuwa unajikurubisha na kujipendekeza kwa Mola wako. Atumie wakati wa faragha kwa ajili ya kutafuta radhi na mapenzi ya Mola wake, baada intihaihi min tablighi risala, baada ya kumaliza majukumu ya mchana ya kufikisha ujumbe yaliyotumwa kwa watu. Afanye hivyo shukran lillahi, kwa ajili ya kumshukuru Allah, ala ma aulahu minan ni'amil jalila, kwa zile neema tukufu tukufu ambazo Allah amemneemesha nazo. Shukurani yake ni kwamba wakati wa kupumzika atenge pia muda aabudu, afanye mawasiliano na Mola wake kwa sala, kusoma Qur'ani na adhkari nyingine, amtaje sana Mola wake wakati wa usiku. Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Hapo ndo mwisho wa sura hii. Hayo ndo maelezo yake kwa ufupi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma sura hii kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Alam nashrah laka sadrak, kwani hatuja kufungulia kifua chako, hatuja kukunjulia kifua chako. Wa wadana anka wizrak, na tumekutua mzigo wako. Alladhi anqadha dhahrak, mzigo ambao ulikuwa umelemea uti wako wa mgongo. Wa rafa'na laka dhikrak, na je, si tumelinyanyua na kulitukuza jina lako? Yani wewe jina lako liko juu. Haya ni maswali, haya ziko kwenye mtindo wa maswali. Sura hii Suratul Inshirahi na sura iliyoko kabla yake Suratul Duha zilishuka karibu pamoja, yani muda mmoja. Mazingira ya kushuka kwa sura hizi kama tulivyotangulia kusoma kwenye muhtasari hapo juu ni kwamba Mtume alipokuwa Maka alikuwa anafanya kazi yake kwenye mazingira magumu. Alikuwa na upinzani mkali na maudhi ya kutosha. Watu wake wengine wanateswa mpaka wanauawa. Yeye mwenyewe anafanyiwa maudhi ya kila aina, na pia lengo la hao wapinzani wake au maadui zake na yeye mwenyewe wamuue kabisa, kwa sababu hii fikra aliokuja nayo hawaikubali. Na jinsi alivyokuwa analingania na kukubaliwa na watu, ndo matatizo yalikuwa yanazidi. Maana yake anatia kitumbua cha watu mchanga. Wenye mamlaka wakaona gia alokuja nayo huyu Atatupindua kweli? Yaani yeye atakubalika kwa hili analolitangaza, sie tuonekane hatuna maana. Kwa hiyo watu wake wanatetea mila na dini ya wazee wao, ndio ilowaweka mjini. Huyu kaja na kitu kipya, kwa hiyo hawawezi kukubaliana naye. Si kwa sababu wanachosema uongo kwamba masanamu si miungu. Nyinyi mmeumbwa muabudu muumba wenu, msiabudu viumbe. Maana sanamu kachonga mtu, na mengi ya hayo masanamu wamekwenda kuyanunua kwa wasanii wa uchongaji. Mtu ananunua sanamu akaliweka pahala, akatengeneza mazingira ya kwamba huyu ndo Mungu. Sasa Mungu, ukitaja jina Mungu, watu watakaomkubali huyo Mungu lazima watanyenyekea. Sasa ukikusanya watu wengi wakawa wako chini yako, wanamwabudu Mungu wako, na Mungu anahimiza sadaka na nini, yale maslahi ya dunia, mtu haabudu bure, ana haja yake, anakuja kuomba pale msaada, haombi bure. Kuna makusanyo yanapatikana pale. Sasa mwenye nyumba hiyo ukamvurugie, yani msikiti tu ndo hauna bahati, lakini watu wa dini nyingine huko, mtu akifungua kanisa kisha kuwa tajiri. Unaona? Kwa sababu ile dini yenyewe ni mtaji. Kishafungua kanisa lake tayari yeye tajiri, kishatoka kimaisha. Sasa na hawa dini zao zote dini za batil, misingi yake ndo hiyo. Watu ndo wanatengeneza maisha, japo ni dini za uongo. Sasa maudhi alokuwa anapambana nayo yanavunja moyo na yanakatisha tamaa. Sasa mtu anaweza akafika pahala moyo ukawa unatikisika. Kwa hiyo kuudhibiti moyo wake, Allah ndo akamletea hizi aya, na kwa sababu ndizo zilizokuwa zinamuongoza, zilikuwa kwa kiasi kikubwa zinampa peace of mind, anabaki na utulivu yeye na wanaomfuata. Alam nashrah laka sadrak, kwa mfano Suratu Duha tutaisoma tukishaimaliza hii, sababu ndo hii hii iloshuka sura hii pia. Maudhi ya watu, maneno ya kejeli, huyu si mtume kweli, nyie anakudanganyeni tu, kama mtume mbona limemfika hili? Huyo Mungu wake alomtuma haoni, si angemkinga? Si mtume huyu, ndo maana anapata tatizo hili, anafanya hivi, anafanya hivi. Kwenye maneno yake kuna ubabaishaji, leo kasema hili, kesho kaghairi, kasema jengine. Kwa hiyo watu wapumbavu wanatiwatiwa shaka. Sasa yeye anafanya kazi kubwa, anatumia wakati wake mwingi, alafu kuna watu wanatengeneza mazingira ya kumvunja moyo. Yote haya yanakujaje? Na mimi nimetumwa na mwenye uwezo, ujumbe nimeambiwa niufikishe kwa viumbe wake mwenyewe, na yeye ana uwezo huyo aliyenituma kuwapa hawa nguvu ya kufahamu. Kwa nini hawafahamu? Kwa nini tunasumbuana? Hata Nabii Musa si aliuliza, ya bani Israila lima tuudhunani waqad ta'lamuna anni rasulullah ilaikum, enyi wana wa Israeli, mimi nimetumwa kwenu, mbona mnaniudhi hivi hali ya kuwa mnajua mimi ni mtume wa Allah kwenu? Kwa hiyo ndo tabia za mambo yanayojiri mijini. Unakuja na jambo mjini, unaharibu mambo ya watu, wenye nguvu zao hawataacha kukushughulikia, unawaharibia. Kwa lugha cha Kiswahili cha hapa kwetu mjini wanasema unazingua. Kwa hiyo ukizingua mnazinguana. Sasa fikra alizonazo, mimi nimekosea au wanavyosema hawa ni kweli kwamba mimi nimeshakasirikiwa, Mola wangu kaniacha mkono? Zisipewe nafasi fikra kama hizo. Ndo Allah amesema nikuache mkono leo, wakati mimi niko nawe zamani, nimekufanyia hili, nimekufanyia hili, nimekufanyia hili. Unaona? Sasa huoni haya makubwa ambayo nimekuneemesha nayo na neema hizi unazo, nije nikuchukie leo, nikutelekeze leo? Haina maana hiyo. Hii kupata maudhi kwenye dini ndo sunna, na ndo maana akawa analetewa visa vya wenzake walomtangulia.
Nimemtuma Nuhu kaambiwa hivi, kajibiwa hivi, kafanyiwa hivi. Nimemtuma Hudi kaenda kwa watu wake kasema hivi, kajibiwa hivi, kafanyishiwa hivi. Nimemtuma na fulani kaenda kwa watu wake kawaambia hivi, kajibiwa hivi, kafanyishiwa hivi. Kwa hiyo hii ndo dasturi ya watu. Kwa hiyo stahamili kama walivyostahimili wenzio. Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli, kuwa na uvumilivu na wewe kama walivyovumilia wenzako niliyowapa majukumu magumu. Ndo kazi yenyewe ilivyo, wasifu wa kazi hii ndo uko hivyo, ndo maana yake. Umefahamiana? Kwa hiyo usije ukafikia pahala ukavunjika moyo ukasema hii kazi kama mambo yenyewe ndo hivi, mimi na ghairi. Hapana, usighairi. Maintain wewe hiyo nafasi ulionayo. Dasturi ya kazi hii hayo lazima upambane nayo. Alam nashrah laka sadrak, kwani si nimekukunjulia kifua chako? Sharhu sadri sio kwamba kifua chake kimefanywa kipana akawa mnene kama mbeba vyuma. Moyo wake umeandaliwa kubeba mambo kwa uzito wake atakayokuwa. Kwa hiyo anao uwezo wa kuyabeba aliyopewa. Allah hamkalifishi kiumbe wake jambo asilo na uwezo nalo. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah hamkalifishi kiumbe wake jambo ila analomkalifisha nalo, kampima ana uwezo wa kulihimili. Kwa hiyo si nimekukunjulia kifua chako, haya mambo mbona saizi yako? Mfahamiana eh? Wa wadana anka wizraka, wewe si ulikuwa na mzigo mkubwa umekulemea, tumekutua mzigo wako. Alladhi, mzigo ambao anqadha dhahraka, ulikuwa umelemea uti wako wa mgongo. Ulipoubeba mzigo huo ulikuwa umekulemea, sasa tumekutua huo mzigo. Sasa hivi uko mwepesi, huo mzigo unauona cha mtoto tu, kama gunia ya pamba au ya sufi. Jengine tulilokufanyia, warafana laka dhikrak, tumenyanyua jina lako. We ni mtu mtukufu, mtu wa kutajika. Maswali manne yote yanakwenda kwenye hii alam. Alam nashrah laka sadrak, alam nadhaw anka wizrak, alladhi anqadha dhahrak, alam narfa laka dhikrak, kama hivyo. Tafsiri yake ni kwamba alam nashrah laka sadrak, wewe si tumekukunjulia kifua chako. Istifhamu bimaana takriri, aya iko katika mfumo wa swali, lakini si swali alilotakiwa kujibu. Maana yake ni statement, sio question. Kwa kizungu sentensi ziko za aina mbili, kuna statement na question, swali na neno la kawaida. Kwa hiyo iko kwa mtindo wa swali, lakini maana yake ni statement. Tumekukunjulia kifua chako wewe, wewe kifua chako kipana kinayabeba haya. Kwa hiyo vaa uhusika, kaa kwenye majukumu yako, usitetereke. Istifhamu bimaana takriri, swali ni kwa maana ya takriri, yani qad sharahna laka sadrak ya Muhammad, ewe Muhammad, sisi tumekukunjulia kifua chako, tumekuandaa vya kutosha, umepikwa, umeiva. Bilhuda wal iman, kifua chako tumekikunjua kwa kukijaza uongofu na kwa kukijaza imani. Wewe sio mtu kama watu wengine, umeandaliwa kama askari pamoja na recruitment course alokwenda ya kutolewa uraia akapewa uaskari, lakini keshaenda na kozi nyingine, junior, senior au pengine komando, halafu anapewa jukumu, anazembea, anaogopa, anaambiwa hapana, ili jukumu saizi yako, fanya kazi, hakuna kurudi nyuma. Ndo maana yake.
Ushasoma, umeandaliwa, hii kazi unaiweza, fanya na ulete majibu. Wa nuri alqur'ani, na tumekupa, tumekikunjua kifua chako kwa kukijaza nuru ya Qur'ani. Ka kaulihi ta'ala, maneno haya ni kama maneno mengine ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema, faman yuridillahu an yahdiyahu, mtu yeyote ambaye Allah anataka kumpa hidaya, kumuongoza, yashrah sadrahu lilislam, moyo wake huukunjua akaujaza tabia ya kusilimu, tabia ya kunyenyekea, tabia ya kusarenda. Mtu yeyote ambaye Allah anampendelea kheri, moyo wake huujaza uwezekano wa mtu huyu kumfahamu Mola wake na akawa kwa Mola wake ni mtiifu, huyu kapendelewa kheri. Lakini asiyependelewa kheri, yeye unyenyekevu kwa Mola wake unakuwa mgumu, bu'da al-mashriqaini, anakuwa ni muasi. Kwa hiyo huyu anayeambiwa hivi hakuwa muasi, anamfahamu Mola wake, ana elimu ya kumjua vizuri na ni mtiifu kwa lolote analopewa na Mola wake. Uwezo huo kaandaliwa, kapewa, kaandaliwa nao, moyo wake au kifua chake kina uwezo wa kubeba hilo. Si tumekukunjulia kifua chako? Naam. Aya ya 125 ya Suratul An'am ndio inasema, faman yuridillahu an yahdiyahu, mtu yoyote ambaye Allah anataka kumuongoza, yashrah sadrahu lilislami, hukunjua moyo wake ukakubaliana na Uislamu. Huyu mtu akawa na tabia ya kujisalimisha, kuyapokea, kuyatendea kazi maagizo ya muumba wake. Waman yuridillahu an yudillahu, na mtu ambaye Allah huwa anataka amwache apotee, yaj'al sadrahu, hujalia moyo wake au kifua chake, dayiqan haraja, kikawa ni kifua finyu, yani finyu, hakina nafasi. Halafu kila jambo kinakuwa kina wasiwasi nalo tu kifua hicho. Haraja inaona ni uzito, ugumu, haiwezekani jambo hilo, mie siliwezi. Huyu keshapendelewa akae kwenye upotovu. Kaannama yasaadu fi samai, mtu asiyependelewa kheri na Allah, ukimpa jambo la Uislamu huwa anaona kama kaambiwa apande mbinguni bila ya nyenzo ya kupandia. Kila altitude anakuwa na dhiki, hata pumzi hapati vizuri. Huyu Allah hajampa hidaya. Qala Ibn Kathiri, mwanawachuoni Ibn Kathiri amesema, yani maana ya maneno hayo, alam nashrah laka sadrak, maana yake maneno hayo Allah anamwambia mtume wake, nawarna sadraka, moyo wako au kifua chako tumekiangazia nuru, kina mwanga. We si mtu uliye kizani kama watu wengine. Nawarnahu wajaalnahu fasihan, moyo wako tumeujaza nuru na tukaujalia ni mkunjufu mpana sana. Rahiba. Halafu kule kuwa na kupenda kutii Mola wake ndo tabia yake. Yani wewe taa yako ni ya kimaumbile, umeandaliwa hivyo. Wasian, halafu moyo wako ni mpana, una nafasi ya kutosha. Wa kama sharaha Allahu sadrahu, kama Allah alivyomfungulia au alivyomkunjulia kifua chake, kadhalika jaala sharahu fasihan, na sharia aliyompa vile vile ni sharia pana, inaendana na mazingira ya binadamu ulimwengu mzima. Samha, nyepesi, inakubaliana na maumbile na tabia za kijamii. Sahla, halafu si ngumu sharia ya dini, nyepesi. La haraja fihi, haina kosa, huwezi ukatia kasoro kwenye sharia za Allah. Wala isra, wala si ngumu kuzitendea kazi. Wala dhiq, na hazina dhiki, sio finyu. Sharia zinakubaliana moja kwa moja na maumbile.
Waqala Abu Hayani, mwanachuoni mwingine kwenye aya hii kasema hivi: sharhu sadri, kukunjua kifua, tanwirihi bilhikma, ni kukiangazia kifua hicho kwa hikma, kukipa nuru ya hikma. Na hikma ni elimu anayokuwa nayo mtu ya kujua kutawalia mazingira na kuwaongoza wengine, ndo hikma. Waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, aliyepewa hikma kwa hakika kapewa kheri nyingi. Ndani ya neno moja hikma muna kheri nyingi ndani yake. Watausiuhu litalaqi ma yuha ilaihi, pia kukunjua kifua ni kwamba kupewa uwezo kifua hicho kuyapokea yale itakayoagizwa. Hicho kifua kimetajwa kifua, ndani ya kifua kuna moyo, ndo unaokusudiwa, kama kwenye aya tuliyosoma ya suratu Iqra kumetajwa utosi, nasia, kwamba chini ya utosi kuna ubongo, ndo unaomaanishwa. Wewe umepewa ubongo, kitu sensitive kabisa, kinafanya kazi tete, unakitumia vibaya, na kule ulikostahiki ukitumia haswa hukifanyii kazi. Kwa hiyo kifua, kukunjuliwa kifua ni kule kupewa uwezo wa kuyapokea yatakayoagizwa hapo. Wa huwa qaulu aljumhur, na hii ndo kauli ya wanawachuoni walio wengi. Kunjuliwa kifua ni kule mtu kupewa uwezo wa kuyabeba yale mambo yanayotakiwa kifua hicho kiyafanyie kazi. Wakila, na pamesemwa tafsiri nyingine ya kukunjua kifua, huwa shaqu Jibrili sadrihi, ni kitendo cha operation aliyofanyiwa Mtume cha Jibrili kuupasua kifua chake, fi sigharihi, wakati alipokuwa mdogo. Wa huwa marwiyun an Ibn Abbas, na maneno haya yamesimliwa kutoka kwa Ibn Abbas. Hii mkisoma vitabu vya sira au tarikh ndo visa kama hivi vinazungumzwa. Yote ni maandalizi yaliyoandaliwa kwamba huyo atakuja kuwa na majukumu makubwa wakati ukifika. Alipotoka kwa mama yake mzazi, alilelewa na mama mlezi aliyemnyonyesha Halimatu Saadia nje ya Maka. Huko alikuwa ana time ya kucheza na watoto wenziwe, lakini tabia yake haikuwa tabia ya kitoto, na alikuwa na majukumu wanayoyafanya wenziwe wakitoka kwenda machungani na mbuzi na nini, wanatoka pamoja. Kwa hiyo siku moja alipokuwa na wenziwe Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati akiwa mdogo, walikuja watu watatu nadhifu sana, wakawakabili hawa watoto waliokuwa pamoja na Mtume. Wale watu watatu wakamshika mkono Mtume, wakaondoka naye, wakaenda naye kando pembeni kule. Hao wengine wakabaki wanashangaa tu. Wakawaona watu watatu wale, mmoja kashika chombo kina maji, mmoja kamkamata Mtume kamlaza chali, mmoja akampasua kifuani kwake akatoa moyo. Halafu kile chombo chenye maji kikawa kinatumika kuuosha ule moyo na kufanya matengenezo mengine, kama mgonjwa anavyokwenda theater kwa ajili ya operation. Wale watoto walipoona kitendo hicho wakashtuka, wakakimbilia mbio kiamboni kwenda kutoa taarifa. Wamekuja watu hatuwajui, wamemchukua Muhammad, weshamchinja. Mama yake kaja analia, Ahmad mtoto wa watu, mtoto si wangu, nitasema nini? Walipokuja wamemkuta mzima, anacheka. Yani keshafanyiwa operation, moyo wake usharejeshwa, keshashonwa, wala alama ya kuchanwa hapana, hakutiwa nyuzi. Kwa hiyo mama Halima kwa woga wa tukio hili akamrejesha mtoto kwao, kwa wazazi wake Maka, akamkabidhi babu yake Abdul Muttalib. Kwa hiyo wengine ndo wamesema alam nashrah laka sadrak, wakarecall na tukio hilo lililomfika udogoni, tumekukunjulia kifua chako. Yote ni matukio yaliyojiri, lakini maana zote pia ni sawa sawa na sahihi. Alam nashrah laka sadrak, Kwani wewe si tumekukunjulia kifua chako? Kifua chako wewe kipana, kimeandaliwa, uwezo wa kuyabeba haya unao. Wa wadana anka wizrak, na pia tumekutua mzigo wako. Na neno wadana, wad'u ni kuweka, kuweka kitu pahala, lakini kilugha maneno yakifuatwa na harfu hizi huwa yanakuwa yanasarifika maana yake. Ukitumia neno kama hivi wad'u, halafu likaja na harfu ya fi mbele, lina maana kuweka. Lakini ukilitumia hili hili wad'u ukaja na harfu ya an mbele yake, lina maana ya kuondoa. Umefahamiana? Wada'tu fi, nimeweka. Wada'tu an, nimeondoa. Au unaweza ukatumia neno jingine raghbatun, ukasema arghabu fi, maana yake raghbatun ni mapenzi, arghabu ninapenda. Lakini ukitumia neno arghabu fi ndio ina maana ninapenda. Ukilitumia na harfu ya an, arghabu an, maana yake nachukia. Kwa hiyo hii harufu hii inayokuja huku mbele ndio inosarifu maana ya neno la mwanzo. Kwa hiyo hapa imekuja wadana anka, haikusema wadana fika. Wadana fika tungekuwa tumekuwekea, lakini wadana anka tumekuondolea au tumekushushia au tumekutua. Wizraka, mzigo wako. Wizru ni mzigo. Sasa inabaki mtu bado anajiuliza, kwani alikuwa na mzigo gani aliyoondolewa au aliyotuliwa, aliyoshushiwa? Ndiyo, eh? Mzigo aliokuwa nao Mtume sallallahu alayhi wasallam tangu udogo wake, yeye alikuwa hapendi tabia za watu wake, ubabe mwingi, dhulma zimekithiri, mwenye nguvu anatumia nguvu zake na anayedhulumiwa hana pa kwenda kushtaki. Halafu pia kiibada watu wana itikadi mbovu, wanachonga masanamu au wananunua masanamu, wanayaweka, wanatangaza hii ni miungu yetu, tunaomba, tunataka msaada. Na haya pia tangu udogo wake yanamkera, lakini afanyeje? Kwa hiyo kuna jambo linakusumbua rohoni, ili ni mzigo umekuja kuondoka baada ya kupewa maelekezo yale tuliyoyapitia kwenye Suratul Iqra. Umefahamiana? Kapata point of starting, starting point. Anza hivi, waambie hivi, waelekeze hivi. Kwa hiyo ule mzigo, jambo lilokuwa linamsumbua muda mrefu, sasa kapewa njia ya kudili nalo. Si mnakumbuka tulivyosoma Suratul Iqra? Kwa hiyo lile lilikuwa ni mzigo tangu udogo wake mpaka kapata makamu, kawa mtu mzima, anashughulika, nitaanzaanzaje kubadilisha tabia ya watu wangu. Watu hawaeleweki, watu hawana ustaarabu, watu madhalimu, watu wanaabudu miungu sio miungu. Na hili ndo kubwa zaidi la ushirikina. Yeye keshaandaliwa kujua Mola wake tangu mapema, lakini watu wake mbona siwo? Kwa hiyo ulikuwa ni mzigo. Mzigo huo ndo katuliwa kule kupewa njia ya kupambana nalo hilo jambo. Wa wadana anka wizrak, yani hatatna anka hamlaka thaqili, tumekushushia, tumekutua mzigo wako mzito. Hatatna anka, tumekushushia, tumeutua kutoka kichwani mwako au begani au popote ulipokuwa umeubebea, tumekutua hamlaka, mzigo wako, athaqil, ambao ni mzito. Ulikuwa na mzigo mzito umekulemea, tumekutua mzigo wako. Alladhi, mzigo ambao anqadha dhahraka, ulikuwa umelemea uti wako wa mgongo. Kama mpagazi kachukua gunia la mbatata lina rumbesa, mna kilo zaidi ya 130, na mtu wenyewe ana urefu wa futi 5. Unaona, njaa yake inamtuma yeye, ndo hana kazi nyingine akabebe gunia zile. Kwa hiyo kaiweka hapa mgongoni, anatembea Kusema pia hawezi. Ile ukimkalia mbele za odi nyuma, basi ndo neno lake hilo moja tu, odi nyuma, yani umpishe, ana mzigo mzito. Sasa naye alikuwa na mzigo mzito kabeba, lakini katuliwa mzigo wake ule, mzigo uliokuwa umelemea uti wake wa mgongo. Hamjua binadamu alivyo, mfupa wake mmoja tu huu ndo ulounganisha kati ya kiuno na huku juu. Hapa sehemu ya tumbo si nyama tu hii ilofunikwa na ngozi, juu ndo kuna mbavu, hapa chini kwenye kiuno ndo kuna mifupa hii yani. Lakini hapa kati si uti wa mgongo tu ndo unabeba ule mzigo wote ule, ndio eh? Kwa hiyo mgongo wako ulikuwa umelemewa na mzigo uliobeba, tumekutua mzigo wako. Mambo mepesi sasa hivi. Yani hatatna anka hamlaka thaqil, tumekutua mzigo wako mzito. Alladhi, mzigo ambao athqala wa auhana dhahraka, ulikuwa umeulemea na kuudhalilisha au kuudhoofisha mgongo wako. Ulibeba mzigo ambao mgongo wako ulikuwa taabani, umezidiwa na uzito wa mzigo huo, umelemewa na mzigo huo, lakini mzigo tumekutua. Sasa kwa nini haya madogo madogo tu unayajali sana? Usiyajali, unayaweza haya, saizi yako. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wataalamu wa tafsiri ya Qur'an, almuradu bilwizri, makusudio ya huu mzigo, alumuru allati faalaha sallallahu alayhi wasallama, ni yale mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyafanya. Kuna mambo kayafanya, watu wa tafsiri wanasema. Wa wad'uha, na kumtua mzigo huo wa kufikiri mambo aliyoyafanya. Wad'uha anhu, kumtua mzigo huo, huwa ghufraniha lahu, ni kule kutangaziwa msamaha. Kama kuna any mistake umefanya, tumekusamehe. Manake ukakaa unafikiri nimefanya kadha, nimefanya kadha, kwa nilivyo sasa hivi na Mola wangu, yale yananiaibisha, yale nikiyakumbuka napata matatizo. Kwa hiyo kaondoshewa ile mawazo ya kufikiria mistakes alizofanya. Kwa hiyo Allah akaambia nimekusamehe. Ka kaulihi taala, kama kauli ya Allah kwenye aya nyingine aliyosema, liyaghfira laka Allahu, ili akusamehe Allah, ma taqaddama min dhambika, makosa uliyoyafanya zamani yaliyotangulia, wa ma taakhara, na makosa yatakayokuja. Kama kutatokezea siku ukafanya mistakes, Allah kesha kusamehe. Mmefahamu? Kwa hiyo kuna wanaosema mzigo ni makosa aliyoyafanya huko nyuma, na makosa ya watu wema si makosa kwa watu wa kawaida. Mmefahamiana? Lakini kwa mtu mwenye murwa, hata hayo ambayo si makosa hayaridhiwi kwa yule aliyemfanyia, kwake yeye anakuwa ni mzigo akiyakumbuka. Kwa hiyo kasamehewa. Kwa hiyo mzigo inaweza ikawa yale mawazo ya kwamba nitaletaje mabadiliko kwa jamii yangu, ujinga huu nitaukomesha vipi, nianzeje kuwaambia, kuwafikishia, ni mzigo. Na kama kuna hayo ambayo kayakumbuka kafanya, pia inawezekana ikawa ni mzigo. Alimradi Allah kawaambia mzigo wako tumekutua. Kwa hiyo usijali na yanayojiri sasa ukaona labda ni kisasi, unaadhibiwa, umechukiwa, hupendwi. Hapana, hakuna maana hiyo. Haya ni mazingira tu ya kazi ulopewa, huu ndo ugumu wake. Stahamili, nafanya kazi kama ulivyoagizwa. Walaisa almuradu bidhunubi almaasi walathami, aliyoyafanya Mtume makusudio yake sio kuna mambo ya dhambi kafanya, hajafanya jambo la dhambi au maasi, kwamba kuna siku kateleza akafanya maasia, hajafanya hivyo, sio dhambi wala si maasi. Fa inna rusula, hakika ya mitume, maasumun, Wanakuwa wanagadi kwa Allah, kawakinga na kufanya makosa na dhambi. Wote mitume wanaandaliwa tangu mapema. Fa inna rusula, hakika ya mitume, masumun, wanakuwa na isma ya Allah, kinga, hawatelezi wakafanya yale wanayoyafanya majahili wengine. Min mukharafati aljaraim, wanakingwa na kufanya makosa. Jarima ni mambo ya makosa ya jinai, wanakingwa, wanahifadhiwa. Mitume hawafanyi makosa. Walakin, lakini hawa wanaosema akikumbuka aliyoyafanya, ma faalahu alayhi salam, ni yale aliyoyafanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, min ijtihadi, kutokana na jitihadi ya rai yake, kaona jambo hili nilifanye hivi, halafu ikaja aya kutoka kwa Allah ikamgomba au ikamlaumu, hukupaswa kufanya hivi, ulipaswa ufanye hivi. Hasa lile pia mtu linamdiscourage, sema nimekosea hapa, nimegombwa, ndiyo eh? Kwa hiyo hayo ndo makosa. Kama ni makosa ni hayo ambayo kafanya kwa rai yake, akaona hili nichukue hatua hii, hili nifanye hivi, na ruhusa hiyo kapewa. Lakini mara nyingine anatumia rai yake akaamua jambo, halafu zikaja aya zikamwambia hukufanya sawa, ilivyokuwa sawa ilikuwa ufanye hivi. Hayo ndo anasema hao wanaosema anakumbuka yale ambayo aliyafanya, kwake yeye anakuwa ni mzigo, make anapenda aende kwa Mola wake akiwa era free, hajafanya kosa. Hasa ukikumbuka nimekosea hapa, nimekosea hapa, nimekosea hapa, unakosa raha ya moyo. Kwa hiyo mitume wanakuwa maasumun, hawafanyi mambo ya dhambi wala maasia, lakini ma faalahu alayhi salam, ni yale aliyoyafanya mtume alayhi salam, amani ya Allah iwe juu yake, min ijtihadi, kutokana na ijtihadi yake ya akili, wa utiba alaihi, akagombwa na Mola wake. Mfahamiana eh? Kama vile alivyoambiwa, ya ayuha nabiyu lima tuharimu ma ahalla Allahu lak, wewe mtukufu wa daraja, ndo nini kuharamisha kitu ambacho Mola wako kakuhalalishia? Hichi kitu unajua ni halali, halafu wewe unakiharamisha. Umetoa wapi idhini ya kuharamisha hichi kitu? Ni vitu kama hivyo, kwa mfano kama huo ndo mambo yenyewe. Kaidhnihi sallallahu alayhi wasallam lilmunafiqina fi takhallufi anil jihadi hina atadharuhu. Mmoja kati ya mifano ya aliyoyafanya kwa maamuzi yake, kwa rai yake, ni kule kuja kuombwa ruhusa na wanafiki wasende vitani, akakubali ruhusa zao, kwa sababu akakubali dharura zao, akawaruhusu, kwa sababu mtume alikuwa mpole kwa watu, hapendi kuwakalifisha mambo mara nyingi. Na vita si lele mama, wenye uwezo wa kushiriki walipaswa washiriki. Yeye keshatoa agizo kwa wafuasi wake, wengine wana dharura za uongo, wanatoa dharura feki, halafu yeye akawaruhusu. Kwa hiyo zilikuja aya kuwagomba, kumgomba mtume. Na hata kugombwa kwenyewe si kugombwa kwamba kafanya kosa. Allah kaanza kumsamehe kabla hajamgomba, kamwambia afallahu anka lima adhinta lahum, Allah kesha kusamehe kwa maamuzi uliofanya, umepewa ruhusa ya kufanya maamuzi, lakini anakuuliza kwa nini ukawaruhusu wasiende? Kwa hiyo katanguliza afallahu anka kwenye suratu Tauba, Allah kesha kusamehe kabla hajaambiwa alilosamehewa, lakini afallahu anka, Allah kakusamehe, lakini lima adhinta lahum, kwa nini ukawaruhusu? Kwa hiyo kugombwa kagombwa kistaarabu kama hivyo, lakini pia na hili kwake yeye inakuwa sio fair, anapenda asimuudhi Mola wake hata kidogo. Umefahamiana? Kwake yeye linakuwa ni mzigo. Haya ndo aina ya makosa aliyoyafanya kwa rai yake na ijtihadi yake. Wa akhdhihi alfada, kosa jengine kwa mfano ni kule kukubali kuchukua fidia min asra Badrin, kwa mateka wa vita vya Badri. Vita vya kwanza walivyopigana Waislamu na makafiri baada ya hijra ni hivyo vita vya Badri. Makafiri walikuwa 1000 na wanajeshi wapiganaji wazoefu, wana silaha za kutosha.
Waislamu walikuwa 313, wengine hawana silaha wala hawana vipando. Makafiri wamekuja na mafarasi na nini, yani wako vizuri. Waislamu walikuwa wachache idadi yao, sio wote wenye silaha, na wengi wao hawana experience ya mapigano, si wapiganaji. Allah akawaambia, leo mtapigana, pambaneni nao. Wakapambana nao, Allah akawapa msaada kwa kushusha malaika wake. Waislamu wakashinda vita vile, na makafiri 70 wakafa pale, na 70 wakawateka, wakarudi nao Madina kama mateka. Muislamu hakutekwa hata mmoja, lakini wako waliokufa kwenye vita hivyo, maana vita ndo vita. Sasa hawa mateka 70 waliorudi nao Madina, Mtume aliweka shura kama alivyoambiwa na Mola wake, ukitaka kufanya maamuzi, shauriana na hawa wafuasi wako, washawiruhum fil amri, kwenye jambo lolote la maamuzi. Wewe umepewa uongozi, lakini usitosheke na mapawa uliopewa, shauriana na watu, kwa sababu huku chini wewe kuwekwa juu sio kwamba una akili ya kujua yote, umewazidia watu kila kitu. Chini kuna skills, huku kuna vipaji, kuna taaluma huku wewe huna. Mambo ya kijeshi wewe huyajui, lakini wako watu chini yako wenye taaluma ya mambo ya kijeshi. Suala hili la kijeshi waulize wenyewe wahusika, profession ifanye kazi. Kuna kuja kadhia ya kilimo kwenye maamuzi yako, usitoe tu maamuzi, una watu wenye skills za mambo ya kilimo, waulize wanaojua kilimo, taka ushauri kwao. Kuna masala ya uvuvi kwa mfano, na yeye kakaa kwenye landlocked country, hakuna bahari. Kwa hiyo kama kuna masala ya baharini, waulize wataalamu wa baharini. Kwa hiyo ukiwa kiongozi, lazima uwe na uwezo wa kutumia vipaji vya watu wako. Allah kawakirimu watu elimu mbalimbali, ndo unaendesha jamii pana au nchi kubwa. Ndo akaambia ukiwa kwenye jambo linalohitaji maamuzi, kaa na watu wako ushauriane nao, sitatoka rai mbalimbali, wewe ndo utakuwa overall in charge, utazingatia rai zote, maslahi mapana ya umma, matakwa ya kisheria ambayo wewe ndo mtaalamu wa sheria, alafu ndo utatoa maamuzi baada ya kupata rai za watu wenye profession zao. Sasa walipokaa Madina wakajadili hawa watu 70 tumewakamata mateka. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenyekiti wa kikao, wako chini yake watu mbalimbali. Kwa sababu jambo liko kwenye kikao, kwenye shura, watu wakatoa rai zao. Waliotoa rai ni wengi, lakini tuchukue mifano ya rai tatu ili kusoma hili jambo analolizungumza huyu Sheikh. Tuchukue rai tatu. Abu Bakari Siddiq radhiallahu anhu, profession yake ni mtu wa biashara na uchumi. Alikuwa ni mchumi, kazi yake biashara. Rai yake kuhusu mateka hawa, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi watu wetu wengi ni wajinga, yani illiterate, hawajui kusoma na kuandika. Katika mateka hawa kuna watu wataalamu, adabu yao hawa mateka, tukae nao kwa muda wa mwaka mmoja, watusomeshee watu wetu angalau kusoma na kuandika na kuhesabu, alafu tuwaachie. Make Waislamu wao sio watu wa shari, sio kwamba kule kuua ndo lengo. Mnanifahamu vizuri eh? Kwa hiyo mwenye profession yake ya uchumi na biashara akaona kuna upungufu kwamba sisi watu wetu wengi ni huyu mwenye profession ya mambo ya uchumi na biashara kasema hawa tuwatoze fidia. Abubakari rai yake tuwatoze fidia, kwa sababu sisi watu wetu maskini na tuna kipindi kigumu sasa hivi kiuchumi, hatuna capital. Hawa adabu yao tuwaambie watu wao kule Maka, kila mmoja aje amkomboe mtu wake kwa kiasi kadhaa cha fedha. Tukikusanya hapa tunaweza tukapata kitu tukafanyia jambo la maendeleo ya kijamii. Mnaionaje hiyo rai? Nzuri au mbaya? Naam, nzuri. Kweli walikuwa maskini, Na kule Madina wao ujue ni wageni, wamekwenda wamekimbia kwao huku Maka hawakuchukua hata ndururu ya kusaga kwenye mkungu, yani hawana pesa. Waliokimbia huku au waliotoroka wameacha mali zao zote, pesa walikuwa wanazihitaji. Kwa hiyo huyu bwana kwa rai yake akaona hawa tuwatoze fidia, Abubakar Siddiq. Mtume kama kiongozi hajasema kitu, anasikiliza rai. Mtu wa pili aliotoa rai alikuwa ni Uthman ibn Affan. Uthman ibn Affan yeye ni msomi, profession yake ni mtu msomi. Kama wanasifiwa watu wa Maka ummiyun, Uthman hakuwa mjinga, alikuwa ni mtaalamu, kasoma. Yeye ndo alokuja na rai kwamba watu wetu wengi ni wajinga. Kwenye Uislamu tumepata watu wengi wafuasi, lakini ni wafuasi mbumbumbu. Hawa jamaa tuwatumie kwa sababu wana wataalamu wasomi, watusomeshee watu wetu kwa mwaka mmoja. Na hii rai mnaionaje nayo? Elimu kwenye jamii ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo hawa tuwatumie watusomeshee watu, halafu tutawaachia. Omar ibn al-Khattabi, kwa sababu profession yake Omar ni mwanajeshi, military man, akaambia Rasulullah, rai yangu mimi, akawataja wale mateka muhimu muhimu, mchukue fulani, yani ndo mateka huyo, umkabidhi fulani amkate kichwa, na fulani umkabidhi fulani amkate kichwa. Hawa wanaowataja ni ndugu, yani kama wewe Juma Asumani, na kule kuna upande wa makafiri kuna Bakari Osmani. Kwa hiyo Juma Osmani apewe Bakari Osmani amkate kichwa. Rai yake Omar alisema, ya Rasulullah, hawa ni watu hatari, hawafai kukaa nao hata kwa dakika 5 kwa mazingira haya. Kwa nini? Kwamba sasa peshaanza vita, watu wa mjini wanasema kimenuka, halafu tushawachukua tulikowachukua, tushawaingiza Madina. Hawa wana vipaji vya ajabu, weshastadi hali yetu, weshatufeli kila kitu. Kitendo cha kuwaachia tu hawa tumekwisha. Wanatoka wanaenda kupanga la kupanga huko, watakuja kutuvamia hawa. Hawa asirudi mtu. Na hawa waliowapanga fulani amuue fulani kwamba ni mtu na ndugu yake, tusije tukatengeneza kitu cha kuwa tunahasimiana wenyewe kwa wenyewe, sema kamuua ndugu yangu bila huruma. Kwa hiyo huyu mwenye ndugu huyu kama ni muumini kweli, amuue ndugu yake mwenyewe, asije akamlaumu mtu. Hichi kipindi tete na jambo hili, madam tushapigana nao, tushawaulia watu wao, tushawafedhehesha kwa kuwateka mateka hawa, hawatokubali hawa, kuwaachia hawa ni tatizo. Na hiyo ni rai ya kijeshi. Mnaionaje na hiyo? Sasa wewe ndo ungekuwa amiri wa hicho kikao, unachukua rai gani? Rai nyingi zimetoka, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa sababu na yeye ni mtu rahimu mpole, akasema Omar, naye umekuwa mkali kama Unaona, akaiacha ile rai ya kuwaua, akakubali rai ya kuwatoza fidia, watangaziwe watu wao, mtu anayemtaka ndugu yake alete kiasi fulani, apewe mtu wake. Kabla ya rai hiyo au kabla ya hiyo amri ya Mtume kufanyiwa kazi, zimeshuka aya kumgomba. Allah akaambia, lau kama sikuheshimu maamuzi ya kikao chenu kwamba nimekuruhusuni mjadili halafu mtoe maamuzi baada ya kikao, basi ningekuadhibuni kwa mlichokifanya. Hawa sio watu wa kuwaweka. Kwa hiyo aya imekuja kuunga mkono kile alichokisema Omar. Mazingira haya sio. Wewe teleza, hebu upitepite maeneo ya Ikulu, watakufanya nini wenyewe? Useme tu wewe mjinga mjinga, hujui kitu. Ile sehemu ushawekewa vibao, huruhusiwi kupita, alafu wewe upite useme naenda kutembea bichi. Shauri yako, wakukamate wenyewe. Au uingie kwenye kambi ya jeshi. Kwa bahati mbaya tu nilikuwa natafuta embe. Natafuta embe huku, wewe jasusi umekuja kupeleleza kambi yetu. Mnanifahamu vizuri? Kwa hiyo haya ndo mambo yaliyojiri. Sasa Mtume kaiacha rai ya Umar, na ana haki ya kufanya hivyo kwa sababu hawa ni wafuasi wake wote, walikuwa kwenye ujahilia huko huko, lakini profession ndo zilizokuwa zinamata pale. Kila mmoja Kwa mujibu wa profession yake anatoa rai yake. Sasa muamuzi wa kuja kufinalize hizo rai zilizotolewa, na yeye anatakiwa awe keen enough kutafuta the best one. Hii ndo muwafaka. Au anaweza akaziwacha zote kwa sababu keshazingatia haja ya kila mtu, akatoa ambayo itakuwa imezitawala zile rai zote yenye maslahi zaidi. Uongozi kazi ngumu. Kwa hiyo hapa ndo shekhe anasema kwa mfano aliyoyafanya akalaumiwa, na zimekuja aya kumlaumu. Akhdhuhu lfada, ni kuchukua kwake fidia, min asra Badrin, kwa wale mateka waliowateka kwenye vita vya Badri. Kashaamua na jambo likafanyiwa kazi, lakini aya zimekuja kumgomba kwenye Suratu Tauba. Ukupaswa kabisa kufanya hivyo. Makana linabii an yakuna lahu asra hata yuthkhina fil ardi. Nabii kwa sasa hana haki ya kushikilia mateka, uwezo huo huna. Yani yeye yuko Madina pale, hana kambi, hana gereza, hana mahabusu nzuri za kuwaweka. Hao mateka wenyewe wamewekwa tu ovyo ovyo mijini, wanaona kila kitu, halafu waachie baada ya siku mbili. Shari yao hawa sio ya kitoto, huu mji haujikalika. Kwa hiyo kagombwa hapa hukupatia. Hakugombwa kwamba kafanya kosa anastahiki adhabu, lakini anambia hapa hukupatia. Kwa hiyo ndo hivyo makosa yenyewe. Jengine ambalo limepigiwa mfano, wa absuhu fi wajhi al-a'ma nahwa wa nahwa dhalik, kule kukunja kwake uso kwenye uso wa mtu kipofu, ile ilozungumzwa kwenye Abasa watawalla, Abasa watawalla an jaahu al-a'ma. Jamani, kuna mtu kakunja uso, hata kugombwa yenyewe hagombwi kwamba kakera sana, anafahamishwa kwamba maamuzi uliofanya sio sawa. Kwa hiyo Allah hakutumia lugha ya kumkaripia, kasema abasa watawalla, imetumiwa lugha ya majhul, mtu asiyejulikana. Jamani, kuna mtu kakunja uso kapuuza, Anjaahu al-ama, ati kwa sababu kajiwa na mtu kipofu, lakini anajulikana ndo yeye. Siku moja katika maisha yake ya kazi, Mtume sallallahu alaihi wasallama Maka kabla ya hijra, alikuwa kaweka kikao, kaitwa na wakubwa wa Maka, Makureshi, wanazungumza naye mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona katika nafsi yake, kwa sababu hawa watu leo wamefikia mahala wameniita tuzungumze, iko ishara ya kwamba labda tutakubaliana, watanikubali. Alikuwa na tamaa ya kwamba wajamaa watasilimu, wakisilimu hawa vigogo, hawa wafuasi wao sikupewa amri tu, kazi yangu itakuwa rahisi. Kwa hiyo kwenye kikao hicho anazungumza na waheshimiwa, kaja mtu mmoja kipofu, Abdullah ibn Ummi Maktumi, sahaba wake huyu, muadhini wake alikuja kuwa baadaye. Huyu kipofu anaulizia tangu anakotokea, aina Rasulullah, mtume wa Allah yuko wapi? Mtume yuko wapi? Wengine wanaomjua mtume alipo wakamwambia yuko nyumba fulani au sehemu fulani, anazungumza na watu fulani. Huyu sahaba kipofu, kiu yake kila siku lazima ajifunze kitu kipya. Jana nilijifunza aya fulani, nayo nishaihifadhi. Nimesikia maneno fulani ya mtume, nimeyahifadhi. Leo sijapata kitu kipya. Kwa hiyo anamtafuta mtume yuko wapi, akachukue kitu kipya. Kwa hiyo alipofahamishwa alipo, kaja bila ya kujua anafanya nini, anaongea na nani, anamuita ya Rasulullah, allimni mimma allamaka Allah, ewe mtume wa Allah, nimekuja unielimishe katika alivyokuelimisha Allah, nimekuja kusoma. Mtume akakunja uso kwamba hakupendelea ile kitu. Huyu wangu mwenyewe si angenisubiri kidogo? Na anajua tabia ya wakubwa, hawapendi mtume kuwa karibu na watu wa ovyo ovyo wanavyowaita wenyewe kama hawa. Wamuuliza, wewe hata haikuchukizi harufu yao hawa? Kama unataka kukaa kuongea na sisi, hawa watu wafukuze, watumwa wetu kina Bilali hao, watu dhaifu kama hawa. Ibn Ummi Maktumi, mtu kipofu, hana mbele hana nyuma. Sasa alijua hichi kitu kitawakera hawa, na yeye anatamaa kwamba atawini nyoyo zao, labda watasilimu. Ndio maana akakunja uso. Na mtu yote anaweza akafanya hivyo kwenye occasion kama hii. Abasa kakunja uso, watawalla, halafu akampuuza yule kipofu, hakumjibu kitu.
Anjaahu al-ama. Allah akamuuliza, wama yudrika la'allahu yazakka, kwani wewe mtume kilichokujulisha kwamba huyu mtu keshatakasika msafi hahitaji kitu kipya nini? Kaja hapa muhitaji, anataka material, wewe unampuuza. Au yadhakaru fatanfa'ahu dhikra, au kipi kitakujulisha kwamba huyu mtu tayari keshaelimika, elimu alonayo itampa manufaa, hana haja tena kuja kwangu sasa hivi. Kitu gani kilichokujulisha hivi? Kagombwa kwa sababu ya kumpuuza mtu mmoja kipofu, kashikilia wengi waheshimiwa, akaambia wao unang'ang'ania hapo, hata hawana habari nawe, utaongea siku 5 mpaka mwezi, hawasilimu hawa. Lakini hii ndo mali ghafi ushakuwa nayo, hii ndo ya kuienzi huyu mtu wako. Somo la vipaumbele, huyu ndo mtu muhimu, mmoja ana maana kuliko hawa ulong'ang'ania kukaa nao hapa. Kwa hiyo shekhe huyu au mashekhe wamesema mambo yaliyokuwa yamemlemea ni yale ambayo kayatenda halafu akagombwa, yalikuwa yanampa wakati mgumu kwamba nimefanya makosa kwenye kazi. Hata mtumishi tu wa kawaida kuandikiwa barua za onyo mara kwa mara zikawekwa kwenye faili lake la kazi, si anachafuliwa jina? Ndiyo, eh? Wafanyakazi simpo hapa, bosi wako akawa mnoko, jambo dogo tukakuandikia barua, jambo dogo kakulima barua, na barua inakaa kwenye faili lako, anakuharibia. Sasa itakuwa inakuuma. Kwa hiyo haya wengine wasema ndiyo mzigo uliokuwa umemlemea Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo aliyoyafanya kwa wadhifa wake, alafu akagombwa kwamba hakufanya sawa. Tuko pamoja? Wa innama wusifat dhunubul anbiyai bithaqli. Jambo jingine la kujifunza, makosa wanayofanya manabii yanaitwa ni mzigo. Wa hiya saghair, hali ya kuwa ni mambo madogo tu. Maghfuratun lahum, tena yanasameheka tu mara moja. Yanaitwa mzigo lihammihim biha watasahurihim alaiha, kwa sababu kwao wao yanawanyima raha, yanakuwa ni mazito na yanawakosesha usingizi. Wanakesha usiku kucha kufikiria, kwa nini nimefanya kosa lile mpaka nikagombwa. Ndio ikaitwa mzigo. Wewe hata hujali, usizini unazini na jambo la kukupeleka motoni, lakini unazini alafu unaenda unacheka, huna habari. Wengine wana na madaftari ya sawa naandika, nishapata 150 hapa wanawake nilokwenda nao. Yaani mwenyewe anajiwekea kumbukumbu zaidi ya hizo kumbukumbu zilizowekwa kwa Mola wake, anajiwekea mwenyewe kwenye diary yake, au kwa mambo ya kisasa anaweka kwenye hard disk record ya wanawake aliotembea nao. Lakini mtume kama kafanya maamuzi sio akagombwa, hili kwake linakuwa ni mzigo, linamsumbua. Allah kamsamehe. Tunafahamiana vizuri eh? Fahia, kwa hiyo mambo kama haya kwa watu watukufu wenye nyadhifa kama hizo, thaqilatun indahum, yanakuwa ni mambo mazito kwao, lishiddati khawfihim min Allahi, kwa sababu ya kumwogopa Allah. Madam nimefanya kanigomba, hili jambo halikumridhisha, hakupendelea. Kwa hiyo lazima na yeye aliyefanya akagombwa atakosa raha. Kwa hiyo kwa kutolewa ule wasiwasi akaambiwa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma taakhara. Mola wako anajua udhaifu wa viumbe wake na wewe ni kiumbe wake, amekusamehe yaliyotangulia katika makosa yako na yatakayokuja. Ukifanya any mistake basi utarekebishwa, utaelekezwa tu, lisikupe pressure. Wa hadha kama warada fil athari, maelezo haya yamepokelewa pia kwenye maneno ya masahaba wale walioishi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamesema masahaba hivi, innal mu'mina yara dhanbahu kaljabali taqau alaihi, Mtu yoyote mwenye imani, mumin, akifanya kosa, kosa lile linamnyima raha, analiona ni kama mlima umemwangukia, kama yuko hapo chini ukang'olewa mlima akawekewa juu yake. Hana raha mumin akijisikia kafanya kosa. Mumin yoyote yule, sembuse mtume tena. Masahaba, watu walioishi baada ya mtume, kuna maneno maarufu yamenakiliwa, wamesema hivi: innal mu'mina, hakika ya mtu mwenye imani akikosea, yara dhanbahu au dhunubahu, huona makosa yake, kaljabali taqau alaihi, kama mlima umemwangukia, katushwa mlima. Kwa athari ya imani na kujua kuna siku nitakwenda kusimamishwa mbele ya Mola wangu, rekodi ya kila nilichofanya ipo, nitaonyeshwa. Inamnyima raha, anaamini na ana uhakika atakikuta kile alichokitanguliza. Walmunafiqu, lakini mtu mnafiki asiye na imani sawasawa, yara dhunubahu, huona madhambi yake anayoyafanya, kadhubabati tatiru fauqa anfihi, kama nzi tu anarukaruka hapa usawa wa pua yake. Hakutua. Adhubabatu, kama nzi, tatiru, anaruka, fauqa anfihi, hapa usawa wa juu ya pua yake. Akifanya hivi anaona mzi ataenda zake. Yani anafanya midhambi mikubwa mikubwa mtu mnafiki, wala moyo wake haudundi, haogopi, hana hofu, wala hana hima ya kusema alete istighfari, atubu. Lakini mumin ndo anayeathirika na makosa yake, anatubia, anaomba msamaha, halafu anajitahidi asije akakosea tena kosa kama lile. Ni athari ya imani. Na mtu asiyekuwa na hiyo imani ndo mambo yote kama mnavyosema anachukulia poa tu. Wanaqidhu, na kule kusema anqadha dhahrak, huo ni mzigo eh? Yale mambo alokuwa anafikiria watu wake kwa tafsiri moja, au haya mambo ambayo kafanya kwenye jukumu lake la kazi akagombwa, ni mzigo vile vile. Lakini kaambiwa anqadha dhahrak, wadana anka, tumekutua wizraka, mzigo wako, alladhi, ambao anqadha dhahraka, ulikuwa umeulemea uti wako wa mgongo. Kwa hiyo wanaqidhu, kule kulemewa, huwa sautu alladhi yusmau min almuhmili. Naqidhu ni sauti inayosikika kwa mtu aliyebeba mzigo. Ni kama ule mfano nilotoa wa mpagazi, mchukuzi kabeba mzigo mzito, haongei sauti ya kawaida. Umefahamiana? Ana mzigo, anatembea, halafu wewe unamsumbua njiani, anapaswa akwambie, lakini kwa mzigo aliobeba hata hatakiwi kusema, lakini anabidi aseme, udi nyuma, unajua huyu jamaa nimpishe. Umefahamiana eh? Kwa hiyo ile sauti anayoitoa mtu aliyebeba mzigo mzito, anasema hiyo ndo annaqidhu, sauti inayosikika kwa mtu mwenye mzigo mzito. Asautu alladhi ni sauti ambayo yusmau min almuhmili fawqa dhahri, asautu alladhi yusma min almuhammali fawqa dhahri albairi min shiddati alhamli, ni sauti inayosikika kutokana na kilichobebeshwa kwenye mgongo wa ngamia. Ngamia kabebeshwa mzigo, na watu wanachukua kwa zama hizo. Yule ngamia ni kama semitela sasa hivi, anatoa mzigo wake Maka anapeleka Sham, Syria, masafa si madogo, anavuka majangwa, hamna hata majani ya malisho njiani. Yule mnyama kaumbwa ana uwezo wa kustahamili njaa na kiu kwa muda mrefu. Halafu mtu ana shehena yake ya mzigo, anataka asibakishe kitu, kamtwika yote. Kwa hiyo sauti anayoitoa ndio hiyo inakuwa inaitwa naqidhu. Kabeba mzigo, halafu akitembea inatoka hiyo sauti ya aliyeelemewa. Kwa hiyo ndo akaambiwa, na wewe ulikuwa na mzigo umekulemea mgongo wako, tumekutua huo mzigo, sasa hivi unatembea very comfortable, comfortably unatembea sasa hivi. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapo kwenye hizo aya nne.
Tutakuja kuendelea kumalizia sura yetu darsa ijayo insha Allah. Ila kama ada narudia tena tafsiri ya neno kwa neno. Alam nashrah laka sadrak, kwa nini tukutelekeze, tukuachie? Kwani si tumekufanyia makubwa? Tumekukunjulia kifua chako, kinao uwezo wa kubeba haya. Wa wada'na anka wizrak, na tumekutua mzigo wako. Alladhi, mzigo ambao anqadha dhahraka, ulikuwa umelemea mgongo wako, mzigo mzito. Warafa'na laka dhikrak, na pia tumekunyanyulia utajo wako, jina lako. Warafa'na laka dhikrak, tumekunyanyulia jina lako. Yani rafa'na sha'naka, hadhi yako tumeitukuza, tumeinyanyua. Wewe ni mtu mwenye hadhi kubwa, huko sawa na watu wengine. Wa alaina maqamaka fi dunya wal akhirah, cheo chako tumekiweka juu duniani na akhera. Wewe ni mtukufu hapa duniani na ni mtukufu akhera vile vile. Yeye ni mkubwa wadhifa wake kuliko manabii waliotangulia kufanya kazi kabla yake. Waja'alna ismaka maqrunan bismi, na kulinyanyua jina lako, aina nyingine ya kulinyanyua jina lako, jina lako limeambatishwa na jina langu. Mola wake anamwambia jina lako limeambatishwa na jina langu, nikitajwa mimi na wewe unatajwa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wewe mimi nikitajwa na wewe unatajwa pamoja na mimi. Hiyo ni nafasi ya kipekee, wewe mtu mkubwa. Qala Mujahidun, amesema mwanachuoni Mujahid, la udhkaru illa dhukirta mai, mimi Mola wako sitajwi ila na wewe utatajwa pamoja na mimi. Ndio hivyo mpaka kiyama kitakuja, wanaomwamini Allah wataendelea kumthamini na kumtukuza mtume wa Allah. Sitotajwa mimi ila na wewe utatajwa pamoja na jina langu. Waqala Qatada, na amesema mwanachuoni mwingine Qatada, rafa Allahu dhikrahu fi dunya wal akhirah, Allah amenyanyua jina la mtume wake huyu duniani na akhera. Falaisa khatibun, kwa hiyo hakuna mtu yeyote anayetoa khutuba. Wala mutashahidun, hakuna mtu yeyote anayetoa shahada au tashahudi. Wala sahibu salatin, wala hakuna mtu anayeingia kwenye sala ila yunadi, ila kwenye mahala umo lazima mtu atasema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwenye hutuba haya ni mambo muhimu, watu wakifungua darsa wanayasema haya, mefahamiana? Wakiingia kwenye swala haya kwenye swala yanasemwa. Kwa hiyo jina la mtume liko juu mpaka kitakuja kiyama, mpaka waondoke wanaomjua Allah na mtume wake, na mpaka huko kwenye maisha yajayo siku ya kiyama, yeye atakuwa yuko juu vile vile. Wa fil hadithi, na pia imepokelewa katika hadithi kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atani Jibril, alinijia Jibril, na Jibril ndo mwalimu wake aliyemwelimisha mambo. Atani Jibril, amenijia Jibril, faqala li, akaniambia, ya Muhammadun, ewe Muhammad, inna rabbaka yaqulu, Mola wako anasema, atadri kaifa rafa'tu dhikrak. Yani Jibril anamwambia Mtume, Mola wako kanituma nikwambie, Mola wako anasema kanituma nikuulize, atadri kaifa rafa'tu dhikrak, hivi tuseme unajua nimelinyanyua vipi jina lako? Mtume ndo anaulizwa na Jibril. Qultu, Mtume asema aliponiuliza hivyo nikamjibu, Allahu taala aalam, Allah mtukufu ndiye anayejua, mimi sijui kalitukuza vipi jina langu. Qala, Jibrili akasema kumwambia, idha dhukirtu dhukirta mai, mimi nikitajwa na wewe unatajwa pamoja na mimi, yani jina lako nimelipaisha, uko karibu yangu. Idha dhukirtu, nikitajwa mimi na waja wangu, dhukirta mai, na wewe unatajwa pamoja na mimi. Hivyo ndo nilivyolinyanyua jina lako.
Qala fil bahri, amesema mwana wa chuoni mwingine kwenye tafsiri ya Al-Bahru Al-Muhit, qarrana Allahu dhikra rasuli bidhikrihi, Allah ameliambatisha jina la mtume na jina lake jalla waala, Allah mwenye utukufu na cheo cha juu. Fi kalimati shahada, yako pamoja majina haya kwenye shahada, kwenye neno la shahada. Lile mtu anayekuwa nje ya Uislamu akiambiwa asilimu anatamkishwa maneno haya. Kwa hiyo jina la Allah na la mtume limeambatishwa pamoja kwenye shahada. Wal adhan, na lipo kwenye adhana tunazoitiana kwenye kusali. Wal iqama, na tunapokimu iqama. Watashahudi, tunaposoma tahiyatu lazima haya yatajwe. Wal khutabi, na kwenye khutba tunapotoa khutuba, iwe khutuba ya Ijumaa, kwenye muhadhara, kwenye wapi, adabu, utangulizi wa mada, lazima useme hayo. Wa fi ghairi mawdhi'in min alqur'ani, halafu kwenye Qur'ani zaidi ya mahala kadhaa, yani yameambatishwa majina hayo. Akitajwa Allah anatajwa na mtume wake. Wa ukhidha ala al-anbiya'i wa umamihim an yu'minu bihi. Halafu hii shahada sio kwamba ndo ipo kwetu tu, manabii wote na wafuasi wao wanatakiwa waamini haya. Yani mtume wetu katabiriwa na manabii waliotangulia wote walikuwa wanajua wa mwisho katika kazi hii atakuwa Muhammad. Kama qala subhana, kama qala Hassan bin Thabit, kama alivyosema Hassan bin Thabit. Hassan bin Thabit alikuwa ni mtaalamu wa mashairi, kwa hiyo katunga kasema maneno yake ya kiushairi, akasema wadhamma alilahu isma nabii ila ismihi, Allah subhanahu wa ta'ala mola wetu ameliambatisha jina la mtume kwenye jina lake. Idha qala fil khamsi almuadhinu ashhadu, kwenye swala zetu tano za faradhi muadhini anaposema ashhadu, washaqqa lahu min ismihi liyujalliluhu washaqqa lahu min ismihi liyujallihi, akisema muadhini kwenye adhana yake ashhadu, basi panakuwa na majina haya mawili yameambatishwa pamoja. Kwenye jina la mtume linatajwa pamoja na la Allah ili kuonyesha utukufu wake mtume huyu. Fadhul arshi mahmudun, kwa hiyo Allah mwenye arshi miongoni mwa majina yake ni Mahmud, mwenye kuhimidiwa. Wa hadha Muhammadun, na huyu mtume wake jina lake ni Muhammad, mwenye kuhimidiwa. Mahmudun Muhammadun. Umefahamiana? Huo ni ushairi wa Hassan bin Thabit. Kwa leo tuweke hapo, tumesoma aya 4, aya zinazobaki 4 tutakuja kusoma kwenye darsa ijayo insha Allahu taala. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Imani.
Naam.
Maswala kidogo tu hapa kuhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Watu kwamba watu wa zamani walikuwa ni wakubwa maumbile kama Nabii Adam wao wengine waliopita pita. Sasa huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umbile lake ilikuwa wastani tu size yetu sisi au kidogo na limekuzwa kidogo. Hilo ni la kwanza. La pili, hebu tuwekane sawa hapa, maana kuna baadhi ya misimamo kama huna ndevu kuwasalimia ukapa mikono hawaitaki, kwanza na kuangalia ndevu hawaitaki, hata uimamu hapo kwanza kuangalia kama huna ndevu wanaka safu yao wanaswali. Hapa vipi hapa? Misimamo yao ipo sawa?
Mbona mna maswali ya ajabu ajabu na wala haya lingani na tulichosoma.
Hiyo
Navumbua vitu vingine mnachokonoa huko.
ipo nje ya mada hiyo. Sababu mpate kujua hawa yuko sahihi hawa.
Haya, dunia bwana inavyoenda. Najibu swali lako la kwanza kwanza.
Naam.
According to their priority order. Huko zamani huko wakati wa kina mzee Adam walikuwa wakubwa kama alivyosema Mtume, dhiraa 60 kwenda juu. Dhiraa ni hii, lakini dhiraa ni kipimo kisichokuwa na uhakika, kwa sababu kila mtu ana dhiraa ya urefu wake. Hata mimi na wewe tunaweza tukatofautiana, kwa sababu wewe ukinizidi urefu na vitu vyako vinakuwa virefu vile vile. Lakini hata wachonga majahazi zamani wanapima hivi. Unaona dhiraa. Kwa hiyo alikuwa na urefu wa dhiraa 60 za wakati huo zake yeye. Umefahamiana urefu wake. Lakini kadiri dunia ikenda na vitu vyake vinapungua. Kama inakonga konga hivi basi ndo kama hivi. Kwa hiyo mtume wetu kaja zama hizi za mwisho, kalingana na watu wa zama hizi, kimo chake, urefu wake, umbo lake limesifiwa kwenye vitabu. Alikuwa na kifua kipana, hana kitambi, urefu wake wa kawaida, hana nywele nyingi, lakini alikuwa anapenda kuzipunguza mpaka zikalingana na masikio, na ndevu kaachia. Umefahamiana? Wasifu wake unaukuta kwenye vitabu. Kuweni na utamaduni wa kusoma soma, tena sio kila kitu mnakuwa mnashangaa shangaa, mbona vitabu vidogo vidogo tu vya sira vimo. Unakuta hivyo vitu, kasifiwa wasifu wake uko hivi. Mweupe, lakini weupe wake umechanganyika na wekundu, sio mweupe kama yale mabazungu. Weupe wake umechanganyika na wekundu. Sasa hizo sifa unaweza ukaenda ukazitafuta wewe mwenyewe, na sijui hata ukizipata zinakusaidia nini kwenye elimu yako. Lakini hili suala la kuwa na ndevu, hili ni agizo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si watu huwa wana dasturi zao, mila zao, wana utambulisho wao, umefahamiana? Kwa hiyo Mtume watu wake alitaka wao wana utambulisho wao, ni agizo katoa, aifu lihya wa khusu shawariba wa khalifu almajusa. Nyinyi Waislamu achieni ndevu, achieni bimaana msizikate au msizinyoe, toeni masharubu. Tena wataalamu wakasema kutoa kuna aina mbili, unaweza kuzinyoa kabisa au ukazitrim zikabaki ndogo ndogo, ili mtafautiane muonekano wenu na wamajusi washirikina. Wao wanaachia masharubu makubwa, wananyoa ndevu. Nyinyi wachieni ndevu na muondoe sharubu, mtengeneze muonekano tofauti. Ni agizo. Sasa kuto kuridhika na alichoamua Mtume kwa maksudi ni ukafiri, yani umemkufuru, umemkatalia. Unachokiulizia we ni misimamo ya watu, kwamba akikuona wewe umenyoa ndevu anakata swala, haswali nyuma yako, hakusalimii. Hizi ni taasubi za watu tu wa zama hizi, umefahamiana? Lakini haja kufuru mtu aliyenyoa ndevu, si ukafiri, isipokuwa kasi amri ya Mtume, agizo la Mtume. Kuna mazingira yanatokezea yakamfanya mtu awe hivyo. Mmoja ni ujinga, hajui, hajalikuta hilo agizo yeye. Umefahamiana? Sasa huyu huelimishwa. Dawa ya ujinga ni elimu. Fahamishe kuna hichi, kuna hichi. Kama naye ni mtu mpenzi wa kufata alichoagiza Mtume, atajirekebisha, atasema ala, nilikuwa sijui, atafanya. Lakini kuonyesha misimamo kwamba hivi na hivi, watu watakuwa na mashaka naye, hata ukimlingania la kheri hatakusikiliza. Hawa ndo wale wale, tasema hizo ni taasubi. Lakini hilo agizo la Mtume kaagiza tuwe na muonekano huo. Lakini pia utakwenda mtu anaswali hana ndevu, wengine wanaume hawaoti, kaumbwa mwanamume lakini haoti ndevu, au wengine wanazo kidogo kama hizo zako hizi kwa hapa kidevuni, wengine wana mzuzu umeanza na hivi zimeshuka. Sasa utamlazimishaje? Lazima na yeye awe na hivyo. Halafu mazingira mengine ni ya uaskari. Shambio, nimekwambieni hapa jeshini hakuna Mungu. Wao wanaambiwa muonekano wao uwe huo, angalau waweke sharubu, lakini ndevu watoe. Hatakiwi kuwa na ndevu. Sasa mazingira ya kazi yake, ukimlazimisha aweke ndevu, Anahasimiana na mabosi wake, anatia mchanga kitumbua chake, lakini pengine imani yake ni nzuri. Kuna mtu anaitwa rajulun mu'minun, alikuweko kwenye bunge la Firauni, kamwamini Musa from day one, lakini kaficha imani yake. Ukificha imani yako, imani iko moyoni, haya mambo mengine ya kuwataka hawa wasikujue lazima yatajitokeza. Kwenye uaskari wako watu wacha Mungu wanamjua Mola wao vizuri tu, lakini mazingira ya kazi yamewabana, na ana imani na anatenda mema kuliko wewe unajidai na misimamo kama hiyo ya hadharani kutukana watu. Sasa haya mambo mengine tunachukulia dharura. Umefahamiana vizuri? Haya, tusikufurishane wala tusikimbiane kwenye sala. Kwa haya limejibika swali lako. Haya, ninachokufahamisha kuna watu wenye taasubi, na si katika adabu ya dini kuwa na taasubi kama hivi. Dharura zinazingatiwa kwenye dini na mazingira ni mwalimu mzuri. Wallahu aalam. Naam.
Mimi mwalimu, narudi katika darasa ya juzi katika surati Alaq. Jana juzi tumemaliza muda vingi, hatukupata kuuliza maswali. Swali langu lilikuwa katika vitimbi vya Abu Jahli vya kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitendo cha swala vilikuwa ni vingi, lakini nilipata kusikia katika darasa wakati mmoja mwalimu akisomesha, anasema aliwahi kumkuta Mtume wakati tayari ameshaika kipaji chake cha uso chini kwa ajili ya kusujudu, na alisema ataposujudu ndipo nitamwekea mguu wa shingo. Sasa inasemekana kwamba wakati anakwenda kutaka kufanya kitendo hicho, baina ya yeye na Mtume kulikuwa na pali, aliona shimo lenye kuwaka moto. Hili vipi?
Mimi sijaipata hiyo.
Inshallah.
Sijui hiyo mimi.
Inshallah. Maana ndo sikusikia kwa vile na mimi ikabidi niulizie nikompare hilo swali.
Yeah. Tumemaliza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir allahumma lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.